Mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kupitia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kutuma onyo kali siku ya leo kwa Rais William Ruto, huku wakiweza kutuma ujumbe huu wa ujasiri kwa wafuasi wao kabla ya mkutano mkubwa ambao utaweza kuandaliwa kesho siku ya Ijumaa maeneo ya Nairobi. Kabla niweze kukujuza yote hayo, chukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amewaonya wafuasi wake kutotishika na polisi kwa kuendelea kushinikiza mageuzi. Kiongozi huyo aliyezungumza waziwazi aliweka wazi kuwa licha ya taratibu na taasisi za utawala bora, sasa ni wakati wa kusimama kidete kukabiliana na vitisho vya William Ruto kwa sababu hawawezi kuona nchi ikirejea enzi za Nyayo. Hii ni siku moja pekee baada ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kufahamisha kuwa watafanya mikusanyiko ya makanisa ya madhehebu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya taifa kuanzia Ijumaa hadi siku ya Jumapili. Serikali ya mseto ya Kenya Kwanza nchini iko chini ya shinikizo kutoka kwa Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutekeleza mageuzi kadhaa. Rais William Ruto sasa hivi na naibu wake Rigathi Gachagua wameshikilia kuwa watakubali simulizi za kupeana mikono kwa sababu zitaharibu mipango yao. Hili ni tatizo kubwa kwa serikali ya muungano ya Kenya Kwanza, na sasa hivi Kalonzo Musyoka ameweza kutuma onyo kwa Rais William Ruto kutokana na mkutano ama hadhara hizo kubwa ambazo zitaweza kufanyika siku ya kesho. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu wakati mwingine ambapo tutakuandalia taarifa zaidi kwa utendeti.